Tu wasanii ambao maybe unaweza ukawaona kupitia showbiz na kufahamu maisha yao, ila hapa kuna siku unaweza ukawaona wanasiasa, viongozi mbalimbali, wafanyabiashara, wasanii, waigizaji na watu wote ambao tuna kila sababu ya kuwatembelea na tukawafahamu. Maybe inawezekana wana mchango kwa jamii. So far leo tuko na mjasiriamali maarufu ama mfanyabiashara maarufu, mwanadada mpambanaji wa kuitwa Zuu Collection. Ametukaribisha nyumbani kwake tukapiga naye story. Inawezekana hii bwana ikawa ni elimu tosha kwa mabinti wapambanaji kutoka kwake mara baada ya kupata darasa refu la maisha na historia mpaka sasa hivi kujipata na kuweza kuishi hapa ambapo tunaenda kumtembelea. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Showbiz. Hapa ni maeneo ya Sinza. Huyu anaitwa Zuu Collection. Kumbuka ni Jumatatu mpaka Ijumaa, Joburg Classic Wear Sinza Mori wanahakikisha tunapendeza. Na hapa kwenye geti ndipo kwake mwenyewe anapoishi.
Mpaka tumejifunga. Ah,
Vipi?
safi za kwako.
Kama kawa ni freshi.
Kama kawaida, niambie. Ila kimstarehe bwana.
Karibu sisi wageni tumefika.
Ah, haki ya Mungu. Karibu, eh? Tajiri. Karibu sana.
Asante, nimekaribia bwana.
Hapa ndo mageto.
Magetoni wakati nyumba kabisa, mageto unayajua hiyo.
Mageto karibu.
Mageto anakuwa na godoro chini.
Tulikuwa tuna heka heka za kazi.
Au si madaftari kama unasoma tusheni.
Sasa unajua tena ndo wiki, Jumapili leo tunafunga wiki.
Ndio unafunga mahesabu. Hebu kwa haraka haraka tu nikiwa kama mpelelezi.
Lazima tufunge sasa.
Deliver not.
Ah, unafungua yani hapo kuna ya store.
Sifungui.
Nipo.
Kuna hapa.
Soma na hii ya home stores. Kwa hivi za store. Kwa hii za watu wa nyumbani, wa duka, branches tofauti. Kwa hivi. Yeah.
Okay, hongera.
Asante, ndo tunaendelea eka eka. Shida ishi.
Nimekaribia kwako pazuri.
Asante. Ndo tunajitafuta tafuta.
Umejitafuta wapi wewe? Labda sasa hivi unataka huo, yani sio kujitafuta, kujitafuta ushajipata.
Eh?
Ukishajipata kama unataka uende hatua nyingine ya mbali, sijui inaitwaje. Happiness is free.
Yeah.
Mbona kimya? Unaishi mwenyewe?
Hapana, naishi na familia yangu. Na wadogo zangu, yani wadogo zangu. Na team.
Na familia, unasema familia yako unajua na mume wako
Nikisema familia ni kama ni mume, yes. Kwa hiyo naishi na wadogo zangu, wadogo zangu.
na watoto wako. Wadogo zako wangapi?
Wadogo wa kike wawili, wa kiume wawili. Wa kike wawili, wa kike watatu, wa kiume wawili.
Watano.
Watano na mama mdogo naye, ila mama mdogo anakuja na kuondoka.
Na mama mdogo yupo.
Na mama mdogo bado.
Watoto, una mtoto? Kwa nini?
Si majaliwa, si unajua mtoto majaliwa.
Una miaka mingapi?
Eji imeenda.
Nimeenda 30 plus.
30 plus. Yes.
32.
Why 32?
Na nimehisi tu.
Kweli? Kwani huu mwaka gani?
2024.
Tuachie hapo.
Vipi lakini harakati?
Ah, salama kabisa. Tunamshukuru Mungu sana tu. Yeah, tunaendelea mapambano.
Hivi kwa nini Zuu Collection imeenda sana? Yaani kuna vitu viwili. Watu wanakujua sana sura yako. Sawa. Wale wa karibu wanajua huyu ndo Zuu, ndo Zuu. Lakini wengi wanakujua sura lakini hajui kama huyu ndo Zuu Collection. Halafu wengi wanaijua Zuu Collection lakini hawamjui mwenye Zuu Collection. Kwa nini? Umeamua kupeleka brand mbele, wewe ukabaki nyuma ama ni nini?
Nilipeleka brand mbele kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nimeajiriwa, nilikuwa niko benki. Kwa wakati naanza hii mikiki mikiki kule kazini kusiwe na heka heka. Kwa hiyo nikapeleka kwanza brand.
Okay.
Kwa hiyo nikawa natengeneza brand mbele.
Kwa jina halisi, jina halisi ni nani?
Zubeda Mahanyi. Kwa hiyo ni Zubeda.
Zubeda Ma. Umezaliwa wapi?
Tanga.
Tanga. Baba na mama?
Japokuwa nimelelewa baba ujombani, mimi mtu wa ujombani bwana.
Wapi?
Wa ujombani, unajua mtu wa ujombani yule?
Amezaliwa kwa upande wa mama.
Amezaliwa ujombani.
Umezaliwa Tanga. Kwa umezaliwa Tanga, Tanga sehemu gani?
Korogwe.
Korogwe. Umekulia Tanga, umesoma Tanga, kila kitu Tanga.
Ya, nimesoma mazoezi Manundi ko Tanga, nimekulia Tanga, nimesoma Nyerere Secondary ko Tanga. Huku nikaja kuanzia chuo chuo.
Okay.
Kusoma Arusha then huku nikaja chuo.
Okay. Chuo gani ulikuwa unasomea nini?
Na kazi. CB Procurement and Supply Management Business.
Mwaka gani ilikuwa?
2010 nimeanza na nili CB certificate. Yaani nilivyotoka tu form 4 direct nikaenda certificate. 2010 nikaunganisha 11 12 diploma, then 13 16 degree.
Okay.
Kwa miaka 6 niko CB pale kuanzia 2010 mpaka 16.
Ambayo certificate moja, diploma miwili, degree mitatu.
16. Kwa hiyo umeajiriwa mwaka gani?
2017.
He?
Yeah.
17 juzi tu hapo.
Sio juzi.
Juzi tu 17.
2017, 2022 nimeacha kazi miaka 5.
Kwa hiyo umefanya kazi miaka 5.
Yes.
Kwa benki ulikuwa unafanya kazi kitengo gani?
Nimefanya tela, baada ya kumaliza tela nikawa transfer sehemu mbalimbali, maana nakuta hadi na resign nilikuwa marketing. Kwa hiyo nilikuwa nahamishwa kutokana na nafasi. Kwa hiyo nimefanya banking operation, nimekaa accountants, nimekaa kwenye marketing. Kwa hiyo nimekaa karibia department zote za benki. Kuanzia pale customers, nikaingia kwenye tela, nikaingia kwenye uhasibu. Kwa hiyo najua na banking operation, then nikamalizia kwenye marketing.
Du.
Yeah.
Kwa nini umeamua kuacha kazi? Au
Niliacha kazi kwa sababu baada ya kuwa transfer. Yeah, nilihamishwa kijiji kimoja kinaitwa Mngeta, Morogoro. Alafu kipindi hicho ndio nilikuwa nimefungua branch yangu ya pili. Hata kama biashara nilikuwa nimeacha biashara yani itangulia afu mimi niwe nyuma. Nikaona ile ni nafasi ambayo naenda kupotea kabisa zaidi kwa sababu kule kwa hamna mtandao.
Okay, sorry. Kwa hiyo kumbe wakati uko kazini ulianza mambo yako ya biashara.
Mimi biashara nimeanza niko chuo.
Ah, biashara ulianzia huko chuo.
Yes, nilianza niko chuo.
Mwaka wangapi?
2011.
Sawa. Wakati nini, yani ulianzaje wakati uko chuo? Yani ulianzaje? Ulianza kuuza nini? Ulianza online ama ulianza vipi?
Kipindi hicho wakati tuko chuo, kama nilivyokuambia mimi nimelelewa mtoto wa ujombani, yani nimelelewa na mjomba. Kwa hiyo kama umelelewa na mjomba ni mtoto ambaye unaishi kwa kutegemea, yani kwa mfano ukipewa hela, hiyo lazima hiyo hela ndio uishi. Yani hauna kusema kwamba baba nimepoteza, no, hakuna excuse. Kwa wakati niko chuo kipindi kile nilikuwa naenda Kariakoo kwa sababu CB pale Akiba unatembea unaenda Kariakoo, una sampula unachosampula unakuja chuoni unauza. Pia kwa kuna kaduka fulani kalikuwa kanaitwa kaduka ka usiku. Kale kaduka kalikuwa kanafungulaga Kariakoo mida ya saa 6. Kwa hiyo naenda na bangula narudi. Baada hapo pia wakati 2012 ikaja mambo ya laini za mitandao hizi. Kipindi hicho mjomba wangu alikuwa amepata aggregator. Kwa hiyo aggregator anakuwa anapata zile agent number, zile line za mawakala. Kwa hiyo mawakala wengi wakopo hawana yani ile kuiona, kwa sababu unakuta asilimia kubwa mtu anafanya business lakini hana ile confidence ya kwenda kutafuta license number. Kwa hiyo mimi nilikuwa napata line na kuja wewe as agent nakupa, unafanya biashara, baada ya mwisho wa mwezi unanipa 10% ya commission ambayo unakuwa umeipata. Kwa hiyo nikawa nina rent zile line. Baada ya kurent zile line nikapata na mimi mtaji. Kwa hiyo na mimi pale CB nje kipindi hicho kwa tunaweka meza. Naweka meza kwa kama meza geti ya CB na geti la DIT. Kwa hiyo geti inapoanzia na inapoishia. Kaanza pale biashara. Sita wanakuja wanabomoa tunarudi. Yaani nikaanza mikiki mikiki hiyo ya kuweka zile nje.
He.
Yes.
Du, after hapo?
After hapo nikaendelea na business hivyo hivyo. Si unajua business inakuwa kwa sababu afu kipindi kile nilikuwa natamani kuwaonyesha watu kwamba ninachokisoma na kipractice. Na nilikuwa nasoma business. Alafu nilikuwa niko karibu sana na walimu wa entrepreneur. Yaani walimu wa biashara walikuwa wananipenda, na ndio maana hata mpaka sasa hivi ikitokea issue yote ya biashara CB lazima wanitafute. Yes, hadi sasa hivi wameniomba kwamba kwenye banda la Sabasaba niwepo. Kwa hiyo miaka yote nakupa as mfano kwamba ni mtoto ambao anajua from the scratch wakati naanza pale chuoni.
Okay. Okay. Sasa kwenda kuisimamisha brand ya Zuu Collection ndio ilikuwaje baada ya kutoka hapo ile kwenye mageti ya CB kupanda huko juu ilikuwa kwa vipi? 2011 hiyo.
Ya sasa vile kwenye kuisimamisha nanilia kipindi wakati tunasoma hiyo inaanza kuwa kuna black belt, sijui kuna nini, hakuja kuwa na haya mambo sana sana ya online. But lakini ni kitu ambacho kama ninavyokuambia nilikuwa ninapenda, nilikuwa nina experience kama ninavyokuambia nimesoma sijui certificate, diploma. Kwa hiyo kadri ninavyozidi kupata, napata zile exposure, nikiwa naenda field. Nakumbuka niliwahi field office ya Rais utumishi kule Ikulu. Kwa hiyo unakutana na watu mbalimbali, unapata exposure mbalimbali, marafiki design mbalimbali. Kwa hiyo kile kitendo unajifunza kutoka na watu waliokutangulia. Napenda, si umeona kwa mfano umekutana na madaftari.
Yeah.
Napenda kujifunza, napenda kusoma. Kwa ile kati ya kusoma na kuweka, kwa hiyo ndio kitu ambacho kimenifanya mpaka kufikisha biashara. Kuna muda nilikuwa nawaza kwenye business, kuna watu ambao wanafanya business as trending au business kutoka nini, lakini mi business ninaipenda kutoka moyoni. Yaani nimezaliwa mama yangu akawa anapambana biashara. Unaona ile picha?
Mm.
Ile picha ina maana kubwa sana kwangu.
Okay.
Mimi nimelelewa na mama ambaye ni mzazi, ambaye anajishughulisha na mambo haya ya samaki, ambao ana base sana kwenye ziwa Victoria.
Okay.
Kwa hiyo mimi ada yangu ilianzia pale.
Ilianzia pale.
Maisha yangu yalianzia pale.
Pale.
Kwa hata siku wakati naiona, nilimuomba ile picha nimenunua zaidi ya 300,000. Nilimuomba sana yule mtu, naomba hii picha, naomba.
Yeah.
Alivyong'ang'ana na bei nikasema it's okay. Ngoja tu nichukue. Kwa hiyo yani ni mtoto ambaye nimekulia katika mazingira pia ya business.
Okay. Sawa. Rasmi kabisa unafungua ofisi kabisa, unakuwa na Tutarudi kwenye kuhamishwa kule benki, lakini acha tuende hapa. Unafungua labda tuseme ofisi rasmi. Ulianza mwaka gani na ilikuwa wapi na ulikuwa unauza nini humo ndani?
Okay, wakati naanza kufungua biashara rasmi, kipindi wakati nafanya kazi nilikuwa nimeanzia branches za Kariakoo.
Mm. Mm.
Kariakoo, yes, ambao nilikuwa nakaa kwa mama yangu mdogo Changanyikeni. Kwa hiyo nilikuwa nafanya Benjamin, kwa hiyo tulikuwa tunatoka wote tunaenda pamoja.
Mm.
Kwa hiyo bado wazazi walikuwa wamenikumbatia kama mtoto. Kwa hiyo business nilikuwa naifanya as a private, sikuiweka hivyo online hivyo. Hasa wakati wa kazi nini na nini nikawa nimehamishwa katika branch ya Mbagala. Kwa hiyo nilipopata ile branch ya Mbagala nikamwambia wazazi, bwana Mbagala ni mbali, kwa sababu wakati niko Kariakoo nilikuwa siwezi kusema Kariakoo ni mbali wakati mama naye anafanya kazi Kariakoo.
Mm. Aya.
Umenielewa? Naye anaenda na kurudi. Kwa hiyo nilipopata ile kwamba go ahead, mimi ni mtoto ambaye nimelelewa kwenye dini, yani kuna uwezo ukaamka tu ukasema mimi naenda kufanya hiki.
Mm.
Kwa hiyo nilipopata ile go ahead kwamba Mbagala ni mbali na nitakuwa kwa hii kazini saa 1, wakaniruhusu kwenda kupanga. Nikapanga eneo moja inaitwa Buza.
Mm.
Sasa kule Buza kule ndo ambapo nilivyokuwa sasa natoka, kwa sababu sasa kampani yote si nimeitoa.
Mm. Mm.
Nikitoka kazini ile saa 10 nakuwa bored, nini nafanya? Nini nafikiria? Ndo nilipoanza na biashara Buza kule kuposti, nikaanza kufungua kaduka kangu kamoja. Nilianza nguo, mimi napenda sana kuvaa, hata kama ukiniangalia, yani ni mtu hata kama bado yani nilikuwa naishi kutokana na range ile ile.
Eh. Mm.
Yaani kwamba ninapopenda kuvaa, lakini kwa kipindi hicho na kipato cha kiasi hiki, nitavaa nguo za kipato hicho, lakini kwa kupenda sana kuvaa ile mara moja mara moja mara moja.
Za kipato hicho.
Kwa hiyo ilibidi nikawa nikivaa nguo mtu labda anapenda nauza.
Eh.
Yaani mimi nilikuwa ni rahisi, yani kuvua nguo kuuza, it's okay.
Mm.
Na nimshukuru Mungu wakati niko chuo niliweza kubahatika nikapata gari kipindi hiko cha yes, nilipata gari.
Mm. Kwa hiyo uko chuo ulipata gari. Ulinunua kupitia hela gani?
Nilipata hela yangu mimi mwenyewe.
Hizo hizo za biashara kidogo kidogo.
Hizo hizo za biashara ndogo ndogo paso.
Gari gani?
Yeah.
Ulinunua milioni ngapi?
Kipindi hicho nilinunua milioni 7 na laki 2 na.
Showroom kabisa ama kwa mtu?
Yes, showroom. Mimi gari zangu zote nanunuaga showroom.
Kwa hiyo hapo wakati uko Buza umepanga kile una kigari chako.
Yes, na kigari changu, lakini kwa kigari changu nimempa mtu.
Mm. Mm.
Yani ni bado naishi nacho ki hivyo kisirisiri, yani mtu ambaye nakupo naye karibu na mimi ndio mtu anajua labda ile gari la kwake.
Mm. Ah, umempa mtu ni rafiki yako ama nani?
Ni rafiki, yani unakuta ni rafiki hata mwenyewe natumia ni sehemu, kwa sababu mimi hata wakati nafanya nilikuwa naweza napanga ile kwa siri kama hivyo wazazi ninavyokuambia sisi kwa ni dini. Yani kwa unabanwa hivi, unajua ile kubanwa unakosa ule uhuru na pia hutamani kumkwaza mzazi as kama binti afu umesoma madrasa, unajua ile mipaka ya dini yetu.
Mm. Mm.
Yani kuna muda unakaleka hofu kaimani unako.
Cha. Mm.
Kwa hiyo hicho ndicho kilichofanya nikawa na siri, but lakini mwisho wa siku kaja kujulikana. Nakumbuka simu mwaka 3 ilijulikana. Nilipambana tu kuanzia kipindi hicho. Nilikuwa napenda kusave.
Kwa hiyo ukafungua kiofisi huko Buza.
Yes, nikafungua kiofisi, nauza nguo.
Ulikuwa unauza nini?
Kwa nikaanza kuuza nguo zangu.
Nguo tu. Eh.
Baada hapo nikaanza, hata ukiona wafanyabiashara wengi, kuna mtu anakuambia, mbona unamjua? Ukiona mtu anakuambia namjua, aidha tumekutana tukiwa tunapiga tandika nguo zile za kugombea, tunaenda saa 10 kabisa.
Mm. Eh. Du.
Boma pale Karume kuna wakina Kapuchu, yani wanamjua kabisa. Kwa hiyo nauza nguo, mapochi, kwa hiyo nachukua mapochi yale, nikifika nyumbani nafua vizuri, nasafisha vizuri, napiga picha. Umeelewa? Kwa hiyo nilianza hadi mapochi.
Mm.
Unajua kuna hadi nikikutanaga na mtu kuna pochi unaanza na level zile unakuta zimebabuka babuka.
Eh.
Unaenda mpiga piga kiwi sijui nini na nini. Yaani kwamba level unaanza nayo hivi hivi mpaka unafika sasa hivi nataka kuchukua pochi original, nataka kuchukua pochi hii kwa sababu tayari ushapata wateja wa design hiyo. Kwa hiyo nilikuwa napenda kila siku wateja wakue kwa nafasi ambayo
Turudi kule benki sasa ambapo ulihamishiwa kijijini. Yaani ilikuwaje ama ulifanya nini? Yaani siku ndo unakuja kupoa barua ama kuitwa kikao. Sasa wewe bwana, bibi unatakuwa Morogoro.
ni marketing.
Mhm.
Ni marketing. Kule kuna Wasukuma wale wanauza ng'ombe kama unavyojua.
Eh.
Ile branch walikuwa wanataka kuikuza na kwa kuna deposit, yani kwambia deposit, unajua vijijini, kuna watu wanaweka.
Mm. Mm. Watu wanaweka huko.
Alafu pia nilikuwa ninaonekana ni binti ambaye pia ninaonekana fulani kwa sababu pia miko in marketing, wakati niko katika sehemu tofauti, niko banking operation, but niko na rafiki ambaye nilikuwa namsaidia naye marketing.
Mm. Mm.
Kwa akitoka namsaidia kwenda ku marketing, yani nina ile nguvu ya biashara ya kumarketing mtu kumconvince, kwa sababu mimi napenda kuongea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na marketing inahitaji mtu ambaye ni muongeaji.
Anaongea.
Alafu marketing inahitaji mtu ambaye anaweza kuongea bila aibu. Mimi naweza kuongea bila aibu kwa sababu kuna watu wengine labda mpaka wanywe ndio anaweza kufanyaje kuongea.
Mm. Kuongea.
Sasa mimi na kazi unakuta sehemu ya kazi huruhusi kunywa. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa staff hawezi kuongea ile, lakini mimi niko tu hivyo.
Mm.
Naweza kuongea, sinywi pombe kabisa, sivuti bangi, lakini naweza nikaongea, nikaenda sehemu tukatafuta marketing tukaondoka. Kwa kuta tunakunywa kahawa, tukanywa nao kahawa, tukauza marketing product, tukaondoka. Kwa hiyo ndio maana hata ninavyokuambia nimefanya branch ya Machinga, nikawa transfer. Yaani branch ambayo inaonekana kama ina gap ya unapelekwa. Kwa hiyo nikaenda Mbagala. Kwa hiyo ni kama branch zote. Kwa hiyo ilivyofikia next ya kwamba Kule kwenda, afu kupo ni kipindi ambacho lazima kwenye benki huwezi kukuta mtu amekaa hapa kwa ajili ya security na kila kitu, akabase sehemu hiyo moja. Ishafikia miaka 5, ilikuwa ni muda wa kuhama. Ikabidi pia
Kwa hiyo ukiambiwa inabidi uhame, ukawaambiaje? Haita.
sio kwamba ilikuwa inabidi nihame. Yaani kwanza mimi watu walikuwa kuna kikao cha kufunga mwaka ambao unakuta ma branch manager, bank operation, yani watu wote wanakuwa kwenye kile kikao, unakuwa ni training. Ile training mkurugenzi kwa siku ya mwisho akasoma training watu nini, akasema jamani, Zubeda Mahanyu transfer Mgeta, watu wote mabosi wote, huyu mtoto anaenda Mgeta. Yani kila mtu alishangaa.
Mhm.
Yani kila mtu alishangaa. Na hadi mimi mtu napigiwa simu, Zo umehamishwa? Naambia hata nimehamishwa. Nimehamishwa wapi? Mgeta. Naenda kufuata ishara, ishara naambia relax. Kama mimi mbona sina shida, naomba barua. Kwa hiyo nilikuwa nina ile furaha, lakini nilikuwa na furaha hata wakati nahamishwa. Mimi niamini kila sehemu kuna sababu. Sikukataa direct kusema kwamba siendi. Niliamua kwenda na nilienda.
Ulienda kumbe.
Nilienda tena niko live kabisa, jamani leo naenda Mgeta, jamani naonyesha, napaki nguo, sijui napaki, najiandaa. Sasa kipindi hicho nishaanza kupost post kwenye mitandao. Watu wanashangaa, "Unaendaje Mgeta wewe?" Mimi naenda bwana, naenda. Nafika Ifakara, nalala Ifakara. Mgeta unajua sio Morogoro. Unafika Kilombero, unafika Ifakara, unalala, unaanza safari ya kwenda Mgeta.
Mhm.
Mpaka watu kule wanakushangaa, "Hii huyu." Namwambia dereva, mimi naenda sehemu inaitwa Mgeta. Ananiambia shuka hapa kwenye mbuyu. Dereva, mimi naenda Mgeta mjini. Iko ndo kituo dada, umefika.
He.
Nafika Mgeta, nampigia branch manager, nimwambia naomba unitafutie hoteli nzuri. Nimefika kwenye hiyo kiloji, naambia sasa ni kwamba unitafutie hoteli nzuri bila kujali hela wala nini. Hiyo ndo VIP shoga.
Ndio hoteli nzuri, ndio VIP.
Yaani kama umezoea Serena, hiyo ndo Serena.
He.
Kwa hiyo sasa pale hotelini nilipokaa, sasa wale unajua hoteli kule vijijini watu wanakunywa mapombe. Hapo hii huyu binti, yani wakopo wanajaza, yani wanaume unakuta kwa nje.
Wana
Yani ukienda kazini kama vile vigelegele. Yani kwa hiyo hivyo, yani mazingira yakawa hivyo. Lakini kilichonikosti zaidi kupo hamna mtandao, nikasema lazima nirudi.
Mtandaoni huwezi kuingia kwenye mtandao.
Mtandao ni wa shida sana, labda usimame sehemu ujina nini vizuri.
Kwa benki ilikuwa mnafanyaje kazi sasa?
Sasa si banking si unaweka wifi nini? Sasa kule si lazima na rent kwa mfano sasa kijijini. Vijumba si unakuta ni vya udongo, ni vya nini, umeme wa kawaida, bado ni kijijini sana.
Ah. Okay. Kwa hiyo ulikaa muda gani huko?
Mwezi tu.
Ukarudi.
Nikarudi tena, nilikaa hotelini tu.
Kwa kurudi kwako, ulirudi kwamba unarudia branch huko ama ulirudi bwana naacha kazi ama ulitamani kurudi wakakuzuia?
Hapo lodge. Mimi nilirudi nikaomba tu ruhusa kwamba mimi narudi Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, nikarudi. Siku nafika nakutana mtu anakuambia, "Ah, Zuu, mbona kama ametoka kazini sijui nani?" Yaani mimi mabosi wananiambia umetoka kazini, kumbe na kabarua kangu hapa ka resignation. Aisha kabarua kuacha kazi kwa amani kabisa. Niliacha kazi mimi mwenyewe. Tena kumbuka kuna bosi mmoja akanifuka mkono akaniambia ukiacha kazi upate mafao yako. Ukiandika barua ya kuresign mwenyewe, labda ukiachishwa, ukiwa terminated unapata yale mafao. But ukiwa umeresign hupati mafao. Niambia niko tayari kuacha mafao.
Na ulikuwa umeshafanya kazi miaka mingapi?
5.
5. Familia, ndugu zako uliwashirikisha au?
Niwashirikisha, vikao viliwekwa. Unajua katika wanavyokuambia mamani upare. Wapare wanapenda kesi. Na kipindi hicho wakati nafanya kazi pale mkurugenzi akawa ni ndugu, yani kuja kujua kwamba mkurugenzi ni ndugu. Kwa akawaza kwa nini mtoto imekuwa hivi? Na kwa nini mtoto naye, yani mkurugenzi anaona kwa, yani huyu anawaza kwa nini mwanangu alipelekwa huku? Na mkurugenzi anasema kwa nini huyu binti ameacha kazi? Get my point. Kwa kuna mvutano, yani iweka tafrija mpaka sasa hivi kuna baadhi ya familia ambayo tulitengana kwa ajili ya kuacha kazi.
Kwa ajili ya kuacha kazi.
But lakini nilikubali kwamba ipo siku tutakuwa sawa.
Sawa, tutaendelea bwana. Kwako pazuri, umeniambia unaishi na ndugu zako wa kike watatu na wa kiume wawili na mama mdogo.
Yeah, mama mdogo ila anakuja na kuondoka.
Nimepapenda pale. Hebu njoo.
Wapi tena mbona nitisha?
Nimepapenda hapa.
Ah, okay.
Hii ni kwa ajili ya kuweka chakula.
Yeah, kwa ajili ya kuweka chakula.
Msosi ukishamaliza. Niambie chochote ambacho usikijui kuhusu hapa maybe.
Tukishamaliza. Hapa ni kwa ajili tu ya kuweka chakula na kuweka baadhi ya vitu vyetu kwa ajili ya chakula. Hizi ni tray za kuwagea watu kwa ajili ya kusevia. Kwa hiyo hapa ni chakula tunahisi, sidhani kama kuna kitu ambacho ukijui. Na pia unajua watu, kuna watu unakula unaharibika meno, kwa hiyo hapa unajiangalia.
Okay.
Yes.
Unaonekana unapenda sana deco.
Yeah, kiasi.
Maana kuna deco hapa, kuna hapa, kuna hapo pia. Tusikae kwanza. Kushasimama sasa hivi. Huu pia mzuri sana huu. Shilingi ngapi ulinunua?
Nini?
Huo mti. Huo nini? Ni mti ama ni nini?
Ni hii nanilia pamoja na hii miti. Hii miti kimoja kimoja ni 10,000 10,000. Kwa sifika vingapi? Na hiki nani chake ni 95,000 hiki.
Picha hii umenipa historia yake kwamba Sawa.
Kiframe. Yeah, nimekupa historia tayari. Yeah.
Saa hii.
Hiyo saa tena imevunjwa na watoto.
Imevunjwa.
Wameiangusha. Ila naipenda kwa sababu pia nilipewa zawadi na Secreto. Umeona hapo ni zawadi ya Secreto.
Okay.
Yeah.
Vidiko tena vingine vinaendelea.
Hivyo si unakuta vingine vinanilia kwa ajili ya air fresh vikisha.
Kitu gani kwenye friji yako haukosi? Yaani hapo
Yaani soda.
nikifungua tu nakutana nacho.
Ukosi soda. Yeah. Sema kwa sababu na mafua machungwa utapata, maji ukose pia.
Okay. Hem tuone.
Maji utapata kuanzia hapa, disposal yenyewe. Soda utapata hapa.
Kweli na machungwa.
Yeah, aka ice cream kidogo, machungwa na vitunda tunda hivyo.
Basi wewe tena unataka uone nini?
Unataka uone nini jamani?
Uoneshe. Hapa bila shaka Azam iko hapa, unaangalia Zamaradi TV bila tatizo.
Yaani Azam iko hapa bila tatizo kabisa, tunaangalia. 413 eh? Tunaangalia sana.
Nyumba ina vyumba vingapi nyumba?
Ina vyumba vya kulala vitatu.
Kipi na wapi na wapi?
Hiki hapa cha watoto wa kiume kama nilivyosema, kama dogo zangu. Hiki hapa ni cha kwangu.
Ndo tunapopataka hapa.
Basi ya kuonyesha cha tatu, acha kwanza cha tatu.
Na cha tatu kiko wapi?
Cha tatu kiko huku cha watoto wa kike karibia na jiko.
Huku.
Si unajua watoto wa kike lazima kupika. Wasianza kusema oh sijui nini na nini.
Kwanza tuanze. Unaingiaga jikoni? Sema watoto wa Kitanga tena kwa kupika.
Sana. Sana. Mimi napenda.
Mnapika sana. Nyinyi ndo wale ngano mnaigeuza mara mandazi, chapati, sijui nini.
Yaani sana. Yaani
Wewe kitu gani una feel kabisa ukiwa unapika?
napenda kupika chapati. Alafu toka mdogo.
Chapati.
Napenda. Tena unajua kwa sababu gani? Alafu nimekuja kushangaa huku kuna watu hawajui kupika chapati zile za kusukuma.
Alafu kama kuna kipindi nilikuwa naangalia kuna page moja Instagram, chapati kutoka Tanga.
Umeona eh?
Hizo chapati tu ukitaka delivery unatuma na watu wanatuma ujue.
Wanatuma.
Chapati zote zilizojaa Dar es Salaam.
Yaani nashangaa tu huku mtu anasukuma chapati tunakuta ina mapembe sijui na nini. Si unajua mtu wa Tanga.
Wewe kwa chapati yako duara kabisa round.
Duara kabisa yani.
Okay. Haya, tuelezee kuhusu jiko lako tuelewe.
Napenda. Jiko. Kama jiko tu tunapikia kama kawaida. Tunayafurahi hapo kidogo ya mambo yetu madikudiku, rice cooker. Hii hapa kama mnavyojua kupashia wenyewe mambo. Ni hivi tu na vyombo na makarai.
Vyombo unahifadhia juu.
Si unajua mabinti hapa umepika tayari. Leo sijapika mimi, nimepika mabinti. Yaani utaonja chakula.
Wewe lini unapika ukiwa wewe unapika?
Leo sio kwa sababu jana sijui si nimechoka. Mimi siku yote ningejisikia kupika napika.
Nitakuuliza swali baadaye.
Oh, utaniuliza swali baadaye. Hiki ni chumba cha watoto wa kike kama nilivyokuambia, si kwamba kuna vyumba vitatu. Basi lakini pia kuna changing room ambayo baraza nabadilishaga vitu vyangu.
Nani si changing room wala zitatua kila sehemu.
Ila changing room ila mimi ya kwangu naomba niseme ndio kwanza.
Watu wana changing room. Hii nchi ngapi?
Hivi ni 75 80, 75 80.
Hii TV. Haya, chumbani kwako mimi napataka. Niko hapa.
Chumba changu. Bismillah.
Bismillah.
Na hapa nilikuwa sijazima TV. Na hivi nilikuwa sijazima zima vitu. Na hisi sijazima kibaridi kidogo.
Jamani.
Kae.
Nimeingia chumbani kwa watu.
Jamani chumba changu na sijaona.
Finally. Hivi mnawezaje kulalia mashuka meupe na hamchafui? Mimi siwezi kwa kweli. Kwanza picha linaanza.
Mimi kwanza napenda kulalia sana mashuka meupe. Sana. Yani ukiangalia asilimia kubwa mashuka yangu ni meupe kwa sababu pia yani napenda pia kuwapa challenge wa ndugu zangu. Ufuaji, sabuni, sehemu ambayo tunachukulia. Kwa napenda.
TV ya chumba hii kwa ajili ya chumbani akija shemeji eh?
Hamna mambo ya shemeji bado.
Bado mdogo wewe au?
Mi bado jamani.
Hii picha yako hiyo ndio umegrade nini hapa?
Hapo ndo wakati na graduate degree. Pamoja na degree.
Kwa hiyo watu wasikuone tu dada la mjini, kumbe elimu ipo.
Hapa. Mwaka unapa.
Njoo njoo, hii ndio ulikuwa umefanyaje?
Hii wakati na graduate degree.
Degree.
Hii degree.
Hii ndio pamoja na hii?
Hii pia ni degree, yes.
Ah, eh.
Ina amevunja. Hii hapa ni diploma. Unaona hapa? Tulipata joo moja. Si unajua kusoma chuo kimoja. Kwa hiyo nikajikuta nikasema kwa sababu rangi imekuwa moja ya joo, nisipake hina, hapa nipake hina ili tofautishe mwaka wa majoo, yani majoo yakawa yameendana.
Ah. Okay. Oh. Yale yameendana. Kwa hiyo ukapaka hii na huku hujapaka.
Kwa hiyo ni 2012, hii ni 2016.
Sawa. Pochi hizi. Hivi ukikaaga hapa unazingatia yani vitu gani yani ukikaa hapo kwenye dressing yako? Kule ndo dressing.
Yani mimi dressing table inategemea ni kwa mfano, umeona kwa mfano hiki chumba changu.
Chachanganya mafaili.
Hivyo ni vipochi ambavyo nimetoka kwenye shughuli naweka tu hapo, unakuta kiwaleti hiki kina hiki, Kiwaleti hiki kina vikorokocho vile ambavyo vinarudi tu kwenye shughuli shughuli.
Muda gani ndo unakaa unaiangalia hii TV ya huko?
Nikiwa nimelala. Alafu pia kule tuna ushindani. Sema kwamba nakaa na wadogo. Kuna mtu anataka Netflix, kuna anataka Azam, kuna anataka hivi. Kwa ule muda ambao mimi nataka kitu changu, nakuja naangalia huko.
Unaangalia huko.
Au pia hiyo siku ninafanya mahesabu yangu hapa hapa chumbani. Nabaki zangu tu chumbani kwangu.
Okay.
Yaani najikuta saa nyingine sitoki tu.
Sawa. Hivi una utaalamu wa kujifanyia makeup nini?
Yeah, sana napenda.
Mwenyewe.
Mimi napenda. Nifanye pia hata branch yangu Buza nilikuwa na huduma ya makeup.
Tutaendelea huko tupige sura, hatujamaliza. Kwa tunamalizana na nyumba. Vitu gani hapa lazima kuna kitu hakikosekane ukikaa hapa?
Hapo body oil yangu ya product yangu haiwezi kukosekana. Product zangu karibia zote, baadhi ya vipeperushi, yani kuna muda saa nyingine nakaa naangalia ni nini nafanya, labda vipi nimefika, kibubu changu kwa chumba hiki huwezi kukosa.
Kibubu cha hela.
Hiyo so yani hiyo si nimekwambia kwa mfano nimefanya kazi benki, yani uwaga na jimotisha ni kwamba kusave, uwaga hata nikikitumia hiki hapa. Kwanza.
Watu wa benki wanajifanya na mahesabu.
Naonyeshaga wadogo wangu yani umuhimu wa saving. Kwa hiyo kuna ikaga tu hela ni kibubu.
Kwa hicho ni kibubu hichi. Kina hela?
Ndio kile kati kina hela. Kina hela, huwezi kuchekesha hela kwa hivyo.
Zipo zinasikika.
Zimo. Zinasikika. Mtu akija anajua hiki ni kibubu.
Hajui, anaona tu kitu. Kwa sasa hichi ukiamsha ukivunja sasa inakuwa si unakuwa unaharibu.
Hapo nishavunja vunja, sina vunja nachomoa huku. Yaani nakuwa natoa tu huku nyuma nafungua.
Du, wewe hutaki michezo unacheza lakini.
Sana. Mimi nacheza michezo, mikoba, nacheza.
Lakini hiyo akiba.
Yaani hiki ni kile cha vitu vitu tu vidogo vinavyo misimisi.
Sawa. Huku toilet, si ndio?
Jamani, usiingie toilet yangu chuki.
Atwende huku toilet bani. Waoneshe tu mlango wa toilet waone.
Hapo toilet jamani.
Mlango tu jamani. Toilet zinajulikana zilivyo.
Zinajulikana.
Haya. Hapa ndo kwenye kabati letu la nguo hili. Miparo yote ndio inapatikana hapa. Njoo.
Tuanzie huko.
Miparo yote iko hapa.
Mimi jamani.
Hivi huja kushindani kushiriki watu hawaja kuconvince ushiriki kwenye masuala ya umisi, urembo hivi?
No, wakati niko chuo nilikuwa na watu wananiconvince lakini nilikuwa napenda sana siasa.
Vitu vyako vigumu vigumu wewe. Hebu tufungue mlango wa kwanza hapo. Kuna nini?
Mimi kwanza sio mzuri kwenye kupanga nguo.
Mbona jitetea?
Mimi sinajitetea na mambo mengi, nikija na vuruga.
Madada watatu wanafanya kazi gani? Wasomsaidia dada yao.
Sasa mara nyingi yani unakuta kwanza hata nguo zangu akinipangia na nikija mimi napata shida.
Aya, fungua tuone.
Sasa za kabati, jamani. Bwana mimi sio mzuri kupanga nguo.
Mbona nguo zimepangwa kabisa hizo?
Hapa ni sehemu tu ya mashuka yangu. Huko nguo zangu, huko vile visehemu kwenye drawer, sehemu ya vinguo vile vya silisili, chupi sijui na visidiria hivi.
Ndio.
Yaani nguo ni nyingi kwa hivyo.
Hapo unaelewa kama nguo fulani iko hapa, nguo fulani iko hapa.
Naelewa. Si unajua vinguo sasa kwa mfano kama kinguo kama hiki unakipanga umeona kinatia shida jamani. So mimi tu.
Na hicho ni kinguo hicho.
Si nguo ya blouse hii kabisa mtu mzima navaa mimi natoka. Hata ukinipa mtoko. Si hiki jamani. Sale. Au.
Haya, hapa kwa pili ni nini hapo? Hiyo sehemu ya pili.
Hivi ngoja nikuchungulie kwanza. Sale huku unaweza kukuacha kidogo. Huku bwana ni nguo sehemu tena ya kunung'uniza hawa mabinesi ya sijui maduveti wametoka mengine kufua wameweka tu hapa.
Ngoja tuone. No.
But lakini ni hapa sehemu za kutundika. Mara nyingi natundikaga vitu vyangu.
Viatu sijaona.
Viatu tulikuwa changing room.
Okay, chenye hapo nilikuwa nishasahau.
Tushaenda kule. Umeshasahau. Yaani hapa ni pale sitamani siku ya kuingia changing room hapa hapa najiandaga. Mimi mwenyewe naondoka. Kwa hapa.
Haya, bado wapi hatuja? Twende changing room.
Changing room tushaenda.
Bado umeniambia tu hujanipeleka ambako kuna viatu.
Hapa pia tuna changing room kwa sababu tunafua hapo kila.
Univumilie tu.
Ugeni
Nipeleke changing room sasa.
Ugeni jamani starehe. Tunataka kuosha.
Changing room iko wapi? Kote tumemaliza. Chumba cha wanaume hiki, chumba cha kwako tumemaliza. Twende changing room sasa.
Na mimi na makabati kabati ujue starehe.
Changing room pia uko viko vitu.
Changing room jamani. Nakuja changing room. Nani starehe karibu, hii ndio changing room yangu.
Nataka nishangae yani nije undani sikutane na hivi sikunkwido.
Alafu mimi mbona changing room mimi kubwa sana sana iko kwenye gari.
Kwenye gari, nguo na viatu vipo kwenye gari.
Kila kitu kwenye gari.
Hey, hebu kaa hivi. Hii muda gani ndio uoga huwezi kutoka yani bila kuvaa hivi vitu hivi?
Nikiwa na kimwaliko fulani cha harusi.
Ukuone. Ni mpenzi wa kuvaa hivi?
Kuvaa nini? Heels.
Hivyo hivyo hapo.
Ni mpenzi.
Sana.
Wakuvaa hivi heels heels. Sana sana hivyo hivyo.
Na wa urefu sasa.
Yeah.
Lakini na vingine vipo kwenye gari. Kwa nini unarahisisha kuweka kwenye gari?
Kwa sababu mimi mambo yangu unaweza nikakaa hivi nikiangalia sielewi, si basi hapa napanga mkakati hapa safari. Mimi ni mtu wa hatua kwa hatua, chaka tu chaka, mikoa kwa mikoa.
Okay.
Kwa hiyo saa nyingine nataka kwenda mkoa fulani hivyo. Alafu mimi pia vile vile ni katoto fulani kana udini udini. Naweza kama nimevaa kimini hivi, kumbe nikiangalia hivi mbele nikipiga, mbona yule kama anko yule. Kwa hiyo na change pale. Kwa hiyo ndo mambo ya mikiki iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Na hapa naona product zetu hizi hapa.
Okay, yes. Huko yes, hizi ni product zetu. Haya ni haya matranka ya? Ni kwa ajili ya kuhifadhia baadhi ya product hasa tukiwa tunaenda mkoani au tukiwa tunaenda kufanya delivery.
Okay. Okay.
Unavyonionaga mimi sale sehemu, lazima nakuwa na kikapu kama hiki.
Popote pale.
Popote pale. Yaani kwa gari yangu lazima ukute product zangu.
Ndio.
Yaani mimi muda wote niko kazi.
Kwa hiyo yani sasa hivi una product ngapi?
Kama 10 zinaweza zikafika kwa sababu tuna hii body oil.
Hii kwanza nasubiri, hii ni nini? Ya kufanya nini?
Hii ina moisturizer. Umeona kwa mfano kama hivi wewe Sale, unapaka kwa juu, ile sample iko wapi? Ngoja ndani nitakuonyesha sample tukifika sebleni kule. Ukishamaliza kupaka mafuta yako unapaka kwa juu, unafanya ngozi yako iwe moisturize muda wote. Yaani iwe ina mng'ao, inang'aa.
Inang'aa, ina glow glow.
Alafu pia haupati infection ile ya vumbi. Hata ukienda kuoga vumbi linakuwa tu kwa juu unalitoa lote.
Okay. Na hii ni ya kwako pia?
Hii ya kiume. Yes, ya kwangu. Hii kwa ajili ya wanaume na wale watu wa chocolate.
Hii wanafanya nini?
Yaani wale ambao hawana mambo mengi.
Wanapaka.
Ambao hawataki kubadilisha rangi zao, wanataka tu class.
Hii ni nini?
Hii kwa wale ndio tunataka seti ya sio, hii ndio body cream yake.
Ya kuwa mweupe hapo.
Ya kuwa mweupe. Hii ni scrub.
Scrub ya nini?
Hii hapo tuna coffee pamoja na ganda la chungwa.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana hata ukiingia huku ndani ndani saa nyingine unakuta heka heka uchafu uchafu lazima.
Na hii hapa ndo body cream.
Ndio hiyo body cream. Product nyingine nyingi kwa stock ya nyumbani sijui imetushia bana.
Hichi nacho ni nini?
Hivi huku vya usoni hivi vikogo viwili, kuna cha usiku na cha asubuhi. Kwa wale watu ambao wanapenda kuoga mweupe, unajua muda wa asubuhi kuna ambacho kimeandikwa day night na nyingine ni night cream. Hizi viko vinakuwa viwili kwa sababu usoni usiku una mambo mengi na hasa asubuhi kuna jua, kuna heka heka. Kwa mfano kama mtu anachukua mafuta ya kubadilisha karangi, kwa asubuhi kuna hali ya jua, kwa hiyo lazima kimafuta kiwe na sunscreen ndani yake, kiwe na nini. Kwa hiyo product ambayo material wanatengenezea mafuta ya mchana na ya usiku lazima vitofautiane kidogo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo una jumla ya product 10.
Nazo.
Mabegi ndo manguo mengine yako humu, si ndio?
Yaani haya mabega kwa sababu ya safari.
Okay. Sawa. Maheti yale ya kwenda Mbudi au?
Mabega. Masafari safari. Hivi vingine vipi moja moja, unajua vile kitchen party gani umetengenezwa design hii ukitoa imeshatoka.
Sawa. Ehe, tunaondoka zetu wapi?
Changing room jamani, tuondokeni tu huku. Maana unaweza mkakutana na chupi.
Showbiz.
Nimekuja kwa watu wa Tanga leo. Mambo ni heka heka. Roast kama roast yenyewe. Leo saa leo ukitoka hapa. Hey, na mchumba umenipatia. Maana sio kwa kukupikia huku Sale jamani.
Manani ya Kitanga, msoso wa Kitanga, uobo wa Kitanga.
Mtoto wa Kitanga jamani, kwa hiyo lazima mambo shoto shoto jamani. Hapa leo Sale ajilambe. Mwekee mambo yetu yale. Unajua tena Tanga hatukoseagi.
Kwa kweli.
Sio nyama inakuwa inajorojoka. Sale unakulaga maharage?
Kila kitu najua itakuwa mambo ya nazi, ubwabu wa nazi, harage nazi.
Wali maharage lazima maharage liwe na nazi. Harage kwanza liwe zito shurti. Hapa kanazi lazima kawepo. Ka kitunguu kidogo, kama mafuta tunakaga kidogo ili nazi iwe nyingi. Wifi leo Sale huko arudi. Hapa ndo nampikia, nampakulia mgeni wangu wa leo Sale hapa. Na kawalika iliki. Wewe wali unapikiwa iliki Sale na wanawake wako wa dawa.
Sijawahi hadi huko mnapika wali wa iliki Tanga. Watu wa Tanga wanapika wali wa iliki.
Wali iliki. Unaona kikinjano njano hiki kwa mbali? Ni kikaroti kimekatwa kadogo kadogo.
Nyie watu wa Tanga wana hatari.
Kwa ka karoti fulani hivi na kanazi fulani.
Ndio hapo mtu akimaliza kula nguo zimelowekwa.
Alafu sasa sisi toka wadogo, yani mtu akipika chakula lazima wali uchambuke. Wali usipochambuka, we!
Ndio mnasemwa.
Sova vifinyo hivyo vya mapaja. Kwa mambo ndo haya jamani leo. Hapa ndo namtengea bwana Salehe. Jana
Ngoja tuone wale wa Kitanga, tunaweza tukakutafutia mchumba. Si umesema uko single.
Mwenzangu katafutia mchumba, wachumba wako wao wenyewe. Sasa Salehe, cheni yako hata haina wachumba wazuri.
Wachumba wangu unataka nini? Unataka mababa yenye hela sana?
Ah, sio mababa wenye hela zao, kuna hata mababa wenye hela zao ambao na wewe ndio hao hao.
Wewe unataka mwenye sifa gani?
Ah, mwanaume kidogo ambaye ametulia, ambaye watu wako small planet wale.
Aliyetulia utaki. Unataka aliyetulia. Sasa leo ambaye hajatulia si unamtuliza, hata sababu unapata kwa Mungu.
Ah, mwenzangu nianze kufunga tena kwa ajili ya mtoto wa mtu. Mwenyewe funga zinanzingua zingua.
Hata sababu unapata.
Salehe. Wewe tafuta sahani kupakulie leo. Leo mimi na wewe. Wewe na mimi. Na vijiko navitumia hivi vyote sihangaiki. Nimpakulie bwana Swalehe.
Hello.
Swalehe, karibu sana. Hapa nazo sahani jamani. Hizi glasi hebu zinipishe kidogo.
Inawezekana Abudi.
Salehe sija kajichafua.
Namba ya simu si ndio hii nitumie?
Okay, katishu kidogo.
Hamna shida. Hamna tatizo.
Sasa Salehe si kwetu. Ni mtu kidogo anajipakulia. Hebu njoo self service kidogo.
Hakuna tatizo kuhusu kujipakulia.
Njoo basi.
Mambo madogo tu haya. Jamani nyinyi kweli mambo ya Kitanga haya.
Chukua mwiko huu hapa bwana. Nitakusaidia kufungua. Sio kasema oh, wanawake hawana nini hapa kwa bwabwa.
Ish. Ubwabwa unanukia iliki,
Unanukia nazi.
unanukia nazi.
Alafu nazi yetu sisi sio ya balesa, ya kukuna.
Alafu nyinyi kweli hujui vitu vya Kitanga.
Lazima tukune.
Mimi nilijua unaongea tu maneno.
Elfu nyinyi mnanichukuliaje? Mbona mnanichukulia tofauti sana na Samuel?
Haki ya Mungu.
Shida yako ndio hivyo, ndio maana nakwambia wanaume wako small planet. Mimi mzee wangu lazima atashukua kula roast.
Jamani, jamani, jamani. Wewe kweli umekaa ukapika.
Nimekaa nikapika. Sasa nitafanyaje tena?
Wewe umekaa kweli ukapika.
Ah, wewe nyama yako za kutosha Salehe bwana, wewe mtu wa kiume usianze hivi vyakula vyako hivi leo, eh?
Bana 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 bana. Nipime imani mimi jamani.
Ah, mimi sikupime imani, ni vya kwako.
Kweli eh?
Leo nimekupikia mimi mwenyewe.
Kaingia jikoni iya iya iya. Jamani.
Umeona ragi? Amina.
Kuanzia leo nitatafuta mchumba wa kutokea Tanga.
Yaani nataka kabla hujaenda kukaa pale.
Kwenu hakuna mdogo wako?
Mdogo wangu anasoma mwenzangu daktari yuko shule. Alafu namsomesha mimi mwenyewe, naomba please usije ukaniharibia. Umeona?
Hivi kwa nini mkisomesha mnaogopa kuharibiwa?
Sasa mwenzangu, kutoa ada na udogo mgumu. Sasa umeona?
Alafu jinsi unavyomuendo tu mgeni, sikwambie mume itakuwaje.
Ah, wewe mume wangu.
Mgeni tu na muendo hivi, mume itakuwaje?
Mume wangu lazima apate raha. Ni hivyo tu anajichelewesha. Unakula kawaini? Ngoja nikupe kawaini ka digestion kidogo. Sio ungesogea kwa hapa nikakuwekea kwa hapa.
Mashallah jamani.
Usije ukasema oh, si nini na nini. Hawakarimu.
Mashallah.
Karibu sana Salehe.
Nimekaribia. Ah, hivi kumbe ni kama kimeza.
Ni kimeza kwa ajili ya kuwekea tu mtu kunywea wine.
Okay. Nyinyi?
Karibu sana. Tuendelee kula. Sisi kwetu tunakwambiaje? Mgeni hataki kula peke yake. Akiwa peke yake, awe na imani asije akasema oh, sijui nini.
Mgeni lazima ale na mwenyeji wake.
Chakula nakiona lakini Salehe wewe.
Jamani.
Unakaa kibacha tena unakula kwa mama ntilie wewe, chips mayai wewe.
Watu kumbe wanapika. Watu kumbe mnapika.
Wewe sisi tunakula mama ntilie. Sasa tule mama ntilie. Kwa mtoto wa kiume. Kwa sasa no kateki ncha kwangu mwenyewe. Kwa bosi wangu wewe. Huyu mwenzetu anatuchukua itabidi yeye atakula baadaye.
Atakula baadaye. Atuache kwanza.
Nafsi.
Hivi Zuu, sasa hivi una maduka mangapi?
Be. Mawili.
Liko wapi na wapi? Mimi najua la makumbusho.
Buza pamoja na makumbusho. Buza pamoja na makumbusho. Alafu Buza ndio head office.
Kumbe
Si ndio nikwambia nilianzaga Buza.
ndio, kwa la Buza ni kubwa sana.
Sana. Buza kule kuna saluni.
Kuna Tigo Pesa, huduma za kifedha zote Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, kuna kuuza nguo za kike za kiume.
Sasa kwa nini Makumbusho si ndo city center? Kwa nini isingekuwa hapa?
Sasa Makumbusho ilizaliwa na Buza. Jamani, mimi si unajua napenda Coca.
Ah.
Mimi sio kama Saleh jamani. Tafute glasi yangu, nilisema kabisa. Niwe Coca.
Sasa
Nakuja tajiri.
jamani, chakula kitamu. Kwa duka la Makumbusho zipo product hizi ambazo tumeziona.
Na product pia za watu wengine kwa sababu nilianza pia as agent. Unajua lazima ufanye soko, ufanye marketing, ujue products, ujue nini, ujue kitu gani kinamtaji mtu. Unajua kuna mtu labda anafanya biashara ya kufanya product, unakuta labda anasema labda ni CEO au yeye ndio mmiliki. Lakini unakuta mmiliki huyo habezi sana kwenye marketing na masoko. Zaidi labda akibezi ni anaenda kuchukua picha na kufanya. Unaelewa? Mimi ni mtu ambaye niko reality kwenye biashara yangu. Kwanza message zote za wateja wangu najibu mimi mwenyewe. Hicho ni cha kwanza. Kwa hiyo ni lazima kama unavyosema saa 1 asubuhi lazima niamke kuposti, kufanya hivi.
Unaposti mwenyewe kumbe.
Mimi mwenyewe. Na posti mimi mwenyewe.
Na hivi ni lazima watu wa biashara mposti saa 1 asubuhi. Kwa nini?
Kwa sababu saa 1 unakuta kuna wale wanaenda makazini, kuna foleni na watafanya. Yaani saa 1 mtu akiamka tu chochote, hata kama ukiwa kazini, lazima uingie kwenye mtandao kuna nini? Yaani kuna ajenda gani? Yaani kama vile taarifa ya habari. Ndio maana hata magazeti yanatolewa asubuhi.
Okay. Kwa hiyo nani hapa Makumbusho kuna product tu, hakuna vitu vingine ambavyo vipo.
Kuna product, kuna mapochi pochi, kuna products za watu mbalimbali.
Na hizi nanili, hizi product ambazo wewe ni product ambazo unatengeneza mwenyewe kutokea labda nchi fulani, ama unatengenezea hapa hapa, ama ni product za vipi mpaka mtu kupata ile Zuu sijui serum, Zuu body cream sijui nini, unafanyaje fanyaje?
Sasa natamani ungekuwa umemaliza kula nikakuonyesha kitu reality. Kwenye product kuna ambazo tuna nanilia tofauti kutoka nje, tunajifunza kama nilivyokuambia.
Ni
Pia tuna zile natural. Kwa mfano kuna coffee. Mimi kuna kipindi labda nakwambia labda nimesafiri niko Sherui, naenda kwenye mashamba kule Sherui, kwenye mashamba ya alizeti.
Aha.
Kwa kuna mixer ya alizeti unakuta na carrot, kwa hiyo unaenda lazima uende mashambani. Yaani lazima, yani mkoa, hata kama mko Dar, mkoa lazima unatuhitaji. Kwa sababu karibia kila kitu ni ile natural ambayo inatoka chini, na ndio maana unakuta asilimia kubwa products zetu sisi hazibabui. Ushakuona kuna mtu anajichubua, mtu akiangalia ashangaa, hii yule naye kajichubua. Alafu kuna ule kushtua, hii ile ni rangi yake. Yaani kuna mtu muda tamani kushike hivi.
Kama wewe.
Ushakuona mtu anakuja kukuomba dada samani au umevaa tight. Ni kawaida. Kwa hiyo ndio product ambayo tunatamani sisi.
Hii ni rangi yako ama product hii?
Tumeongezea
Lakini unajua haionyeshi kama ni ya kuongezea.
siku sababu ya mambo ninavyokuambia.
Kwa hiyo product ipi ambayo inafanya vizuri sokoni katika product zako 10?
Seti ya CEO alhamdulillah. Seti ya CEO alhamdulillah.
Ndio nini hiyo siti ya sio?
Ni full package ya mtu ambaye anataka kung'aa tu na kuwa na weupe mzuri classic wa njano njano. Yaani weupe wetu sisi. Yeah, mimi si ndio CEO mwenyewe.
Shilingi ngapi hiyo?
Hiyo tunauzaga full package 150,000.
Hatari hiyo. Unaambia nataka unionyeshe reality ni nini? Unaambia sio nataka unionyeshe.
Nataka nikuonyeshe? Hivyo kumbe ni kazi yako. Unakula huku unaongea. Sasa sisi kwetu, si nimekwambia sio watu wa dini.
Mimi kazi yangu ndio hiyo.
Sale, umeona hii? Umeona hivi unapopaka? Alafu nusu. Unaona harufu. Kwa hiyo haka ni ka product ambayo tunatengeneza sisi wenyewe.
Harufu kazuri. Sasa hiyo yani hiyo mashine iko wapi ya kufanya mpaka inatoka hii kitu?
Tunachuja carrot. Nataka tupike na kila kitu jamani Salehe. Hivyo vitu vingine subiri kidogo.
Tujue.
Hivyo vitu vingine Salehe, hebu tunanilie.
Maana kuna status watu wanasema kwamba inawezekana ni bidhaa watu wanafanyaga, kwamba bidhaa inatoka sehemu fulani, mtu anabadilisha tu sticker anaweka.
Ya, wapo pia ambao wanafanya hivyo, kuna vitu ambavyo vinafanyika
Na wale ndo wanawaharibia nyinyi ambao mnafanya vitu serious kabisa.
Sasa siku hiyo wewe uje siku unasema sasa leo nataka nije siku ya kazi.
Siku mnazalisha, yani mnazalishia wapi hivi vitu?
Wewe sasa uje kwamba ujue kabisa ni eneo letu weza ni wapi au ni wapi. Si unajua tena mambo mengine na wewe Salehe.
Mambo mengine ya siri.
Yaani kwa mfano kama wewe nikuulize hapo sasa hivi hivi ni mabosi ngapi sasa hivi mpaka sasa hivi washakutumia kama mara hivi.
Hakuna. Hakuna.
Hebu shika macho yako. Yaani ushakuwa mtu anataka kutoboa macho.
Kwa kumbe hii siri ya kambi utakiwa kuizungumza hiyo.
Kuna baadhi ya vitu ni siri ya kambi. Yaani hata kwenye business kwenye nini kuna vitu lazima tuwe na mpaka.
Nilikurudisha nyuma kuhusu kuolewa. Nikasema hajatokea.
Sale, si tunaweza tukamaliza kipindi hakijaisha kwani?
Ndio tunaenda kumalizia hivi.
Kipindi kiishe jamani.
Haiwezekani Zuu, binti mzuri, mrembo, unajipambania, mjasiriamali, mfanya biashara, useme hauna mahusiano. Unaowapata sio type unaoitaka, ama unasubiri nini?
Umeona kwa mfano kama hivyo unavyosema Salehe. Inawezekana mimi labda wakati nasoma unafanya kazi nilikuwa na mahusiano labda nikaacha. Lakini mwanaume anayekuja labda leo anakutaka, anaamini huyu hana mahusiano huyu. Na wakati kumbe kweli Zuu hana nini?
Hana mahusiano.
Hana mahusiano. Kwa hiyo sasa yule mwanaume anaamini kwamba wewe una mahusiano. Umenielewa? Kwa hiyo hata akija kwako anakuja kama kupita. Anakuja kama kuchezea. Umenielewa? Kwa hiyo sasa hiko ndo kitendo ambacho mimi kabla ya mtu kuingia kwenye kunichezea lazima nikuchunguze wewe kwanza. Kama unavyosema kuna mtu anamchukulia Zuu tu kama anavyomuona huko. Hajui Zuu kumbe na yeye amesoma. Uwezo ukasoma kuanzia certificate mpaka degree hujaweza kujua saikolojia ya mtu.
Mimi mwenyewe kwa sijui.
Huyu labda anataka kuongea nini? Huyu anawaza nini? Kwa mtu akimwangalia mtu au saa nyingine anavyoniona vile ninavyojichetua, anachukua tu ule udhaifu na kujichetua. Kumbe mimi pale najichetua ili nionekane, ambapo nifanye marketing. Nikiinama kidogo kagozi kataonekana. Mtu anasema kumbe kweli hana michezi mpaka kwenye paja, kwa sababu kuna mtu anakuchunguza.
Yeah.
Yaani kuna muda mtu umekaa anatamani kuona mikono yako. Sasa kuna yule mtu ambaye anashindwa kuona mikono yako kwamba naona naomba nione bila sugu. Kwa hiyo direct lazima atafanya. Yaani you get my point. Ndicho hiko kitu ambacho utafanyaje utakifanya. Sasa mtu anapokuangalia pale anajua kwa mfano kama nimemuona mtu Zuu labda sehemu mbalimbali, tunaonaga sehemu mbalimbali za biashara, kwenye maonyesho, kwenye maharusi. Yule mtu anavyomuona anamchukua Zuu labda ni mlevi, yule Zuu ni mdada fulani tu wa mjini ambaye ninaweza nikampitia kama ninavyopitia labda watu wengine au kama nimempitia mtu mwingine.
Wewe wengine.
Kwa hiyo usipokuwa na akili yako mwenyewe timamu, kama nilivyokuambia mimi kwetu ni festival. Ni mtu ambaye nategemewa. Nimekuonyesha kabisa ni binti ambaye nakaa mjini lakini nina familia ambayo inanitegemea nayo.
Ndio.
Inaniombea, pia inanichukulia kama mfano. Pia inanichukulia kwa mfano nikitoa sauti nieleweke dada ametoa sauti, dada amerudi. Lakini kama dada anafanya upumbavu leo, wale ambao wako chuo, wako IFM, wako nanilia Mzumbe, unawezaje kuambia na kata unakuwa ni yule yule?
Hapana, huwezi kuambia.
Umenielewa eh? Sasa mimi watu hawanifahamu. Kwa hiyo na wanaokuja kunifuata mimi hawajanifahamu. Kwa hiyo yule mtu na unavyojua wanaume wa siku hizi asilimia kubwa hawana ule muda wa kufuata muda mrefu kama wazee wetu wa zamani. Yaani mzee wa zamani unamkataa, anarudi bado anakuchunguza. Lakini kijana sasa hivi anakwambia oya, nijibu moja bwana.
Inawezekana, inawezekana.
Yes or no? Eh? Nipite na nini? Na maisha yangu. Kama unavyojua mimi upande wangu mwingine, simtegemei mtu kwa kipato chochote wala kula wala nini. Saishi mwenyewe. Wewe ukiniambia nijibu yes or no nitakwambiaje?
Tambia no.
Sasa eh?
Au wanawake wenye hela wanakuwaga majeuri.
Kwa sababu gani pia mnamchukulia mwanamke mwenye hela ni jeuri? Mwanamke mwenye hela hawezi akapigwa akakubali kunyenyekea. Umenielewa? Hawezi kuabudu. Wanawake ambao hawana hela si kwamba sio wajeuri, ni wanaabudu ili wapate kitu wanachokitaka. Yaani kwa hiyo hata kimwambia mvua viatu atakuvua viatu kwa sababu anajua hapo nikitoka na 50,000.
Au ni
Sasa mimi hapo nikitoka naenda kuosha gari yangu mwenyewe, hizo utanipa au hutonipa sitokuuliza. Au sitamani unipe mpaka siku natamani sasa leo nahitaji hela ya kitu fulani. Oya, bwana kuna mzigo wangu umefeli. Nahitaji 5 millions. Lakini sio kwamba eti nakuja kwako kuniambia 20,000 20 vyako 10 10 50,000 50.
Na 50,000.
Vya nini sasa mimi?
Plani ya Zuu Collection ni nini na nini mbele huko?
Kwanza mwaka huu alhamdulillah inshallah natamani kwamba nisafiri. Lazima nisafiri nikaendelea kujifunza katika baadhi ya vitu ambavyo natamani kuendelea kujifunza kama nilivyosema. Hata wazazi wangu niambia mimi sitosoma masters kabisa, lakini nitasoma vitu ambavyo ninahitaji kukifanya kwa muda huo. Na pia planning ya Zuu Collection natamani, yani eneo langu ambalo lipo nijenge, yani niweke ka eneo ambako kabisa ka kiwanda kangu.
Okay.
Yani hata kama nikae zangu eneo ambalo liko Bunju kule. Nikae Bunju nimejificha timu kazi, kazi nafanya kazi. Tukija huku mjini tunajishauri kama hivi, Sale tunakutana, sio unajisikia sio mwanamke na ngai sio. Lakini nikirudi mimi najua naenda kwenye mambo yangu mishemishe.
Kwenye mambo yako mishemishe.
Yaani hivyo ndo maisha yangu ambavyo.
Zuu ni mfano wa kuigwa kwa mabinti kwa sababu wapo sasa hivi mabinti kama wewe ambao wanafanya kama hivyo, lakini pia wapo ambao wako kama wewe, yeye analala tu, anaamka anawaza madanga, kudanga, kunywa pombe. Lakini Zuu wa nje, mimi mwenyewe ndio nimekuja kumuona Zuu, yani ana madaftari, yuko hapo na laptop, yani anapiga mahesabu, anawaza vitu vikubwa sana. Unamshauri nini binti ambaye anakuangalia sasa hivi ama msichana kupitia tu hizo ambazo umepitia wewe mpaka kufikia hapo ulipo?
Tena nataka nikwambie kitu kimoja Sale.
Ile si laptop tu kama unavyoiona. Umeona hiyo?
Zoo Collection yenyewe naiona.
Umeona Zoo Collection kwa mfano kama hivyo unavyoiona kwa nje. Nikiingia hapa, kwa mfano kama sema nakula, nikiingia hapa kama vile unavyo search Snapchat, unavyo search Zoo Collection unaingia. Inakuonyesha kabisa branch ya fulani ina stock hii, branch ya makumbusho ina stock hii, branch ya nyumbani ina stock hii.
Ndio.
Aidha watu wa import, yani in digital, yani kisomi zaidi. Yani hatufanyi kitu ambao hakina documents na nini. Na mteja anavyouza mimi napata taarifa ameuza. Anataka kufanya nini?
Anaingiza kule.
Kila kitu anaingiza, na akiingiza kitu kiko kwenye mahesabu. Anahitaji kufanya discount, ni lazima confirm na mimi, na mimi afanye entry, ni supervise mimi. Sija supervise hawezi ku close business. Yani ni lazima close na zero, ni lazima tufunge wiki, ni lazima tufunge mwezi, ni lazima tufunge mwaka. Na lazima system ituonyeshe either tuko katika profit au tuko loss, au tuko sehemu ambayo ni average, au tuko sehemu ambayo tunataka kushuka. Kwa hiyo sasa nyie pale, kwa mfano kama ulikopo, si unajua Zoo, unajua mwezi huu mbona kama nashuka. Kama nilikuwa ninalala saa 6, itabidi nilale saa 8. Lazima niumize kichwa. Yaani system yenyewe inakukumbusha. Tuko katika digital zaidi. Tuko zaidi kwenye kisomo, yani tuna mpango. Na ndio maana mtu anaweza akasema mbona Zuu sasa hajataka kwenda hivi, sijui hiki na hiki, nimfanyie hiki. Hapana. Kwa sababu unahitaji business inayoundwa muda mrefu inaishi. Asilimia kubwa wakurugenzi wakubwa walianzaga system na step in step. Yani step stage za biashara zipo Salehe. Na biashara iache biashara iongee in reality. Usiniambie biashara hiyo kwamba nimefungua biashara kubwa sana, kumbe hiyo hela ulitoa sehemu nyingine tofauti. Na unakuta asilimia kubwa labda wale watu wanaanza biashara ile vup. Kwa nini unakuta watu wanaanzisha mabiashara makubwa sana, mnafanya sijui open, mnafanya nini, afu inakufa? Kwa sababu yule mtu hakufanya research. Aliona tu mwenzake na mall akaenda kufungua mall. Lakini biashara ikijijenga yenyewe inajijua hapa tuna drop, hapa tunakuwa. Ambapo ndo watu wengi ambao wanafanyaje? Wanafeli.
Wanafeli.
Mimi hata ufanyeje business yangu toka ninaanza, yani mtaji wa biashara inaundwa pale pale kwenye biashara. Hela yangu nyingine ambayo nachezea mimi mkoba, sijui kikoba, sijui nini na nini, ile itanunua kitu kingine cha hanasa yangu mimi. Nataka wigi ya gharama, nataka nywele ya gharama, nataka nini. Hata nikapata mwanaume ambaye anaweza kanipa sumli hivi, hiyo hela siwezi kuweka kwenye biashara yangu kamwe, never, kwa sababu nahitaji kuona biashara inavyokuwa. Ni bora nifanye kwenye kitu kingine, ni bora nifanye kwenye saving accounts, ni bora nifanye kwenye saving either kwenye kikoba au kwenye michezo, ile hela ambayo nimepata tofauti na business, ili nijue kabisa hii biashara inakuwa, sio nijidanganye au nidanganye watu hii biashara inakuwa.
Kuwa. Sawa sawa.
Yes.
Kwa mshauri vipi sasa binti?
Kwanza ni uthubutu. Yaani kubali kusacrifice. Watu wengi wanafeli kwenye uthubutu. Biashara ni investment. Na investment haihitaji return ya leo au kesho, kwamba nimefanya tu hivi kesho nipate faida. Kwa hiyo ukifanya biashara hivyo imekuwa ni investment, lazima uwe na uthubutu, uwe na uvumilivu, uwe na hekima, pia uwe na heshima ya pesa. Watu wengi wanashindwa kutumia pesa ina heshima yake. Mimi siwezi nikachukua hela ya biashara nikagawa kamwe. Mimi siwezi nikagawa mtaji, ninagawa profits. Kwa hiyo watu waelewe biashara, wakubali kujifunza. Yani kubali sijui, naomba nielekeze. Sio pumbavu. Kwa sababu hata huyo aliyejua alisoma au alijifunza kutokana na nafasi nyingine, au alijifunza kutoka kwenye kitabu kingine. Hayupo tu mtu anayezaliwa from, mtu anazaliwa ni bright, ni rahisi kunasa.
Ndio.
Lakini sio mtu anakuwa na akili tu kama vile alivyojidanganya kwamba yule ana akili za kuzaliwa ni nani. Huyo mtu ni lazima wakati nyumbani kwao kule kuna mtu na maisha kama yale alijifunza kutoka kwa mtu au alijifunza nini, lakini unakuta mtu ana kichwa kipesi cha uelewa. Kwa hiyo lazima tukubali kujifunza, ni lazima yani tukubali kwamba biashara inaenda hatua kwa hatua, biashara inahitaji uvumilivu, biashara inahitaji hekima, inahitaji uthubutu na nidhamu.
Sawa sawa. Sisi tunashukuru umetukaribisha leo nyumbani kwako, tunakula kama hivi, tumekujua vizuri, umetupa elimu.
Nashukuru sana.
Hata mimi mwenyewe kuna vitu nikifungua biashara nitakuja unipe elimu, kwa sababu ufanye tu biashara lakini unafanya kitu unachokijua ambacho umekisomea.
Nashukuru sana. Karibu sana. Karibu sana.
Cha mwisho, chochote ambacho labda unatamani ukizungumze ili tumalize.
Mi kwanza nakaribisha sana jamani, karibu sana Zuu Collection. Tunavyokuambia rangi moja mwili mzima, tunamaanisha ni kweli. Tutunze ngozi zetu, tuheshimu ngozi yako. Ngozi yako, muonekano wako unakupa heshima mbele za watu. Yaani ngozi inamtafsiri yule mtu ni rahisi au yule mtu ni classic au yule mtu yuko levels. Kwa hiyo kubali kuwa katika nafasi ambayo wewe mwenyewe unaithamini, unatamani kuwepo. Kwa hiyo kama mnavyojua, Zuu Collection tunapatikana Makumbusho pamoja na Buza. Instagram pale unaandika Zuu Collection, ukiandika hata rangi moja mwili mzima unakutana na sisi. Z yetu ina triple U tatu underscore collection. Namba yetu ya simu kama kawaida, WhatsApp kwa ushauri. Yaani aidha unaona kitu nakosea, ni bora ukaniomba ushauri au ukanipa ushauri. Napokea ushauri muda wowote ule. Kwa hiyo karibuni, namba yangu ya simu ni 0653 48 89 65. Asante sana.
Basi sawa, tumepiga story na Zuu, tumemaliza. Showbiz ni Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1 kamili. Mimi naitwa Sarai Classic, Benzo Camera, Director Kevo. Kesho saa 1 kamili.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 1 usiku hapa hapa Zamaradi TV.